Ndugu zake walipofika mahali wanaonewa, wanadhulumiwa, siku moja Musa aliingia kati kuwasaidia, kuwalipia kisasi. Na Biblia inasema alipoona yule anayemuonea Muisraeli, Mwebrania mwenzake, akaenda akamshughulikia, akamuua, akamzika. Alipomaliza kumzika, akawaona wao kwa wao wanapigana, wanashindana, wanadhulumiana. Mwangalie mwenzako, mwambie akawaona wao kwa wao, ndugu zake. Akaenda akazungumza nao, akawaambia, kwa nini nyinyi ndugu zangu mnadhulumiana? Kwa nini ninyi ndugu zangu mnadhulumiana? Biblia inaniambia mstari ule wa 25, alienda akidhani ndugu zake watafahamu ya kwamba Mungu alimleta na akamweka na amewapa wokovu kupitia, lakini ndugu zake hawakufahamu, hawakuona hilo, hawakuelewa anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake alipokuwa anawasaidia akamwambia, ni nani aliyekufanya uwe mwamuzi wetu? Acha kiherehere wewe. Hicho kiherehere chako jamaangu, wewe nani kakutuma uwe mwamuzi wetu? Nani kakutuma utusaidie? Anachokifanya kwao hakionekani. Mwangalie mwenzako, mwambie hakionekani. Na kile ambacho alikuwa anategemea akione na ndugu zake wakione, ikawa sivyo. Ikawa sivyo. Anamwambia, ni nani aliyekuweka wewe kuwa sehemu ya kutusimamia na kututazama sisi? Ni nani? Mwangalie mwenzako, mwambie ni nani? Wakati wanamwambia Musa hawakujua moja ya jambo ambalo linaweza kutokea kwa Musa na ambalo linaweza kumharibu na kuharibu future yake mbele. Nisikilize, jifunze utafanya nini. Ndugu zako, jamaa yako, familia yako, washarika wenzako, rafiki zako, majirani zako, utakapowatendea wasiporudisha kama ulivyotegemea, utafanya nini? Mwangalie mwenzako, mwambie utafanya nini? Mwangalie usoni tena, mwambie utafanya nini? Watu wengi sana wanaishi mahali fulani, wametenda mambo kadha wa kadha, pengine kusaidia ndugu, kusaidia jamaa, kusaidia familia, kusaidia mume, kusaidia mke, kusaidia watoto, kusaidia wazazi, kusaidia hata wapendwa, lakini mwisho wamekutana na hali ya kukosa appreciation na wamejikuta kwenye hali ambayo si nzuri.
Sasa unisikilize napofundisha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anawasaidia, hawakujua kiwango ambacho wanamjibu. Walikuwa wanaingiza hali ambayo ingemtesa Musa, ingemuumiza Musa, ingemwachia Musa majeraha na maumivu yasiyofaa. Unapofanya jambo kwa watu, kwenye familia, kazini, kwenye ndoa, kwa watoto, kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, wasipo appreciate, ni chanzo cha uharibifu kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hujikuta wanapata uharibifu, wanapata mateso, wanaingia kwenye mkwamo, wanarudi nyuma baada ya kukosa appreciation dhidi ya kile walichokifanya. Kuna viongozi wa kanisa wanafanya vizuri, hawatiwi moyo. Kuna viongozi wa kiserikali wanafanya vizuri, wanaambulia kuumia. Kuna waume, kuna wake, kuna watoto wanafanya vizuri na mwisho wake wakitegemea kupokea response nzuri kutoka kwa waliotendewa. Okay, hebu tusome mstari wa 24, alafu tusome mstari wa 28 na 29. 24 tusome 25 alafu 28 na 29. 25, 28 na 29. Anaambia hivi: alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Mstari wa 28 na 29. Ndugu zake wanamwambia, je, wataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri jana? Hawakujua kwamba walikuwa wanasaidiwa, hawakujua kwamba walikuwa wanatetewa. Mstari wa 29, angalia kinachomtokea Musa. Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midian. Nataka uone lile neno, akakimbia kwa neno hilo. Waliomrudisha Midian ni ndugu zake. Nanisikia? Waliomrudisha Midian ni jamaa yake. Waliomrudisha Midian ni watu. Okay. Nini kinatokea pale juhudi zako katika jambo ulifanyalo inapotokea haionekani? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Moja, watu wanaposhindwa kuappreciate, kukubali ulichofanya, jambo la kwanza linalotokea, moyo huugua na kushuka. Moyo huugua na kushuka. Watu wengi wamejikuta kwenye hali ya uchungu na kuugua Na hawajui mara nyingine ni hali iliyoletwa wakati walipokuwa na jitihada za kusaidia wengine, za kujitoa kwa ajili ya wengine, walikosa appreciation. Walipokosa appreciation, wakafika mahali wakajikuta kinachorejea ndani yao ni uchungu na maumivu. Na ule uchungu na maumivu unaokuja ndani yao uliingia katika hali ya mazingira ambayo hawajaeleweka. Walifanya hivyo kwa msaada gani? Wanakosa appreciation. Wanafika mahali uchungu unaibuka ndani, uchungu unaanza kujiunda. Okay, kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, kitabu cha Mithali 13:12. Mithali 13:12. Mithali 13:12. Soma kwa sauti kama umepata. Mithali 13:12. Kila mtu anapotenda jambo lolote kwa watu hutarajia kupongezwa, kushukuriwa, kutiwa moyo, si ndio? Lakini angalia Biblia inasemaje pale? Kilichotarajiwa kikikawia, moyo ugua. Sasa sikia, moja ya athari inayotokea wakati unatarajia appreciation, unapowatendea watu, wanapogoma kukupatia, inachotokea ni hali ya kuugua, na kule kuugua kunaenda moja kwa moja kwenye moyo. Unaanza kupata shida kwenye moyo na unapata shida kwenye nafsi. Angalia mstari wa 20, Mithali 13 hapo hapo. Angalia ule mstari, tusome wa 19. 19. Mithali 13:19 nasema hivi: haja ipatikana ni tamu nafsini mwa mtu. Okay. Kama ukikosa ulichokitarajia, ukikosa kinachoingia ni uchungu nafsini, kwa sababu ukipata ulichotarajia, Biblia inasema huwa ni tamu nafsini. Ukikosa ni uchungu nafsini. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alitegemea anapofanya jambo kwa ndugu zake wakati wanaonewa, response yao ingekuwa nzuri, lakini walimwambia, ni nani aliyekuweka kuwa msimamizi wetu? Ngoja nikuulize swali. Ulishawahi kufanya jambo kwa mtu alafu kile ulichokitarajia kutoka kwake ukasikia anasema, ni nani alikuomba unisaidie? Mwangalie mwenzako mwambie, ulishawahi kusikia neno la namna hiyo? Ni nani alikuomba unisaidie? Si ni kiherehere chako tu. Alijifanya ananisaidia, kumbe alika nimuone. Mwangalie mwenzako mwambie, hujawahi kusikia? Alinisaidia ili nimpongeze, kwani nilimuomba. Na mara nyingine ni ndugu yako, mara nyingine ni mume wako, mara nyingine ni mke wako, mara nyingine ni mtoto wako. Anapoteza appreciation. Anapopoteza ajui. Sasa sikia, moja ya madhara yanayotokea kwako wewe uliyetenda vizuri kwake, unaingia kwenye kuugua. Mwangalie, mwambie unaingia kwenye kuugua. Mwangalie usante na mwambie unaingia kwenye kuugua na uchungu. Moja ya eneo linalopata shida ni moyo wako na nafsi yako.
Na haujui. Angalia, Musa aliwasaidia. Wakati anawasaidia, kilimkosti, kilimrudisha Midian. Walikuwa wanasonga mbele, anawatoa pale, anasaidia pale. Kuna watu hawakuwasaidia. Lakini sikia, baada ya wewe kutoka pale hujapokea baraka. Kwa nini? Hawakuwa na appreciation. Wewe ulijikuta unaingia baada ya kurudi kutazama, mbona wananilipa hivyo? Ukarudi kwenye kuugua. Sasa angalia, mtu yeyote anayeugua kutoka ndani juu ya hali ya mazingira yaliyotokana na jambo kama hili hurudi nyuma kama Musa. Musa alirudi Midiani, tena alikimbia. Jambo la pili nalo, nimesema jambo la kwanza, moyo kuugua, moyo huugua, moyo huugua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huugua na nafsi vinapata shida. Kwa kusoma Zaburi ya 69, nikuonyeshe mtu pale. Zaburi ya 69 kabla ya kusogea. Zaburi ya 69, nisiache hiyo point. Zaburi ya 69. Mwangalie huyu bwana hapa. Zaburi ya 69 mstari wa 16 twende mpaka mstari wa 21. Lakini nataka uone wa 20 zaidi. Tuanzie mstari wa 16 hadi wa 21. Lakini nataka ule wa 20 uone zaidi. Anasemaje huyu bwana? E Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadri ya rehema zako unielekee, wala usinifiche uso wako mimi mtumishi wako, maana mimi nimo taabuni. Unijibu upesi. Uikaribie nafsi yangu, uikomboe. Nafsi imepata shida, angalia tayari. Na kinachoipatia nafsi shida, angalia mstari unaofuata hapo chini, utaona. Kwa sababu ya adui zangu unifidie. Wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika na kufedheheka kwangu. Mbele zako wewe wako watesi wangu wote. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, wa kunifariji, wala sikumuona mtu. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Na mtu anaona mstari, angalia mstari wa 20. Angalia mstari wa 20. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumuona mtu. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Wakati anatarajia mema, ndipo anapojikuta anaingia kwenye kulaumiwa. Hujawahi kufanya vizuri kwa watu, alafu wakageuka kukulaumu juu ya kile ulichofanya. Kadri unapokutana na hali ya kulaumiwa, unavunjika moyo, unaanza kula uchungu. Musa alitarajia kwamba wale ndugu zake wangemwambia asante, asante sana bro, Mungu akubariki sana kwa kutusaidia. Mungu akubariki kwa kuingilia kati kuondoa ugomvi ulio kati yetu sisi ndugu. Hujawahi kujikuta wakati mwingine unaona ndugu zako wanagombana, alafu unaingilia kati kuwapatanisha, alafu wewe unageuka kuwa adui? Mwangalie mwenzako, mwambie ulishawahi kukutana na hicho kitu. Mwangalie usoni tu, mwambie ulishawahi kukutana na hicho kitu. Unaingia katikati kuwasaidia, Unaingia katikati kuwapatanisha. Unawaambia sisi ni mama, ni ndugu wa mama moja, wa tumbo moja, tumezaliwa kwenye hii familia, Mungu wetu anatupenda, lakini ghafla wanakulipa laumu. Sasa angalia, wakati wanakulipa laumu, automatically wewe hujui kinachozaliwa ndani yako. Ndicho kilichozaliwa kwa Musa. Alivunjika moyo, alianza kujeruhika nafsi, alirudi nyuma, alishuka kutoka hatua aliyokuwa nayo, alirudi nyuma. Muulize mwenzako, ulishakufanya jambo kama hilo la kusaidia jamaa yako na ndugu zako, alafu wakakulipa staili hiyo? Watu wengi wa namna hii tuko nao kwenye familia, tuko nao kanisani, tuko nao kwenye ndoa, tuko nao kwenye taifa, na wamevunjwa moyo. Kuna viongozi wa kiserikali wamevunjwa moyo na wamerudi nyuma, mioyo imevunjika. Kitu gani kimetokea? Hata walipofanya mazuri hawakutiwa moyo. Umefanya mema kwa ndugu zako, hawakukutia moyo. Nini kimezaliwa? Umerudi nyuma, huko sahi umerudi Midiani. Kumbuka Midiani, yule jamaa alikuwa anafanya nini? Midiani alienda kuchunga kondoo za baba mkwe. Kuna watu wamerudi nyuma, wamekwama kwa sababu ya kukosa appreciation. Wamekosa, wanapofanya vizuri wanakosa wa kuwafariji, wa kuwatia moyo, wa kuwaambia umefanya vyema. Wamekosa watu wa kuambia asante. Wamebaki na maumivu ya moyoni. Mwangalie mwenzako, mwambie una jambo gani baada ya kuwatendea mema wengine ulilipata? Nisikilize, kuna wanaume wana uchungu, wanaugua, wamerudi nyuma kama alivyokuwa Musa. Kuna wanawake wana uchungu, wameugua, wamerudi nyuma kama alivyokuwa Musa. Kuna wachungaji, kuna mitume, kuna waajiriwa kwenye ajira mahali. Umefanya vizuri ofisini, umewasaidia na walioko kazini ambao uliwaona wanapitia mahali, lakini wamekulipa ubaya. Unafanya nini? Angalia, mojawapo ya vitu vinavyotokea, unaanza kupata shida ya moyo na nafsi. Wengine huwaletea magonjwa, wengine wanarudi nyuma kimaisha. Jambo la pili linalotokea, jambo la pili linalotokea, jambo la pili linalotokea, unaingia kwenye hali ya kulalamika na kukata tamaa. Unaingia kwenye hali ya kulalamika na kukata tamaa. Watu wengi ambao wamefanya vitu, wamefanya kwa wengine, kwa watu wao, kwenye jamii, kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye ndoa, kwenye biashara humo, wakakosa appreciation. Moja ya kitu kinatokea. Jambo la pili, wameingia kwenye kulalamika na kukata tamaa. Wameingia kwenye kulalamika na kukata tamaa. Kitu gani kinatokea? Unafanya lakini huna kukutia moyo. Angalia mwenzako, mwambie unaingia kwenye malalamiko, jambo la pili, na kukata tamaa. Luka, nikuonyeshe mfano ulioko pale. Kitabu cha Luka, Martha na Mariam. Kwenye kitabu cha Luka 10, Martha na Mariam, kuna kitu kilitokea pale. Luka 10, mstari wa 38 hadi wa 42. Luka 10 38 hadi 42. Nataka tusome pamoja pale. Tumuone huyu mama anayeitwa Martha pamoja na Mariam. Martha baada ya kufanya yote aliyoyafanya alijikuta anakosa appreciation. Akaingia kwenye hali ya kulalamika. Mwangalie pale anasemaje. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Angalia mstari wa 41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Muone Martha anafanya vizuri, tena akijua anamtumikia na Yesu, anamtumikia na Mariamu. Lakini Biblia inatuambia wakati anataka asikie response yao juu ya kile ambacho amekifanya, anaambiwa sikia, unahangaika bure. Akanungunika. Alianza kunungunika pale, alikata tamaa. Watu wengi mnajitahidi kusaidia familia zenu, ndugu zenu, wadogo zenu, kaka zenu, dada zenu, baba zenu, makanisa yenu, jamaa yenu, watu mnaowatumikia, lakini mwisho wanakurudishia hali ya maumivu. Unajikuta umezaa kitu pamoja na ni kiongozi, ni mtu mwenye uelewa, unajikuta unalalamika, unakata tamaa, unanungunika tu sasa kila saa, hujui nini ilizaliwa kinachokupa kunungunika kila saa. Unanungunika kila saa kwa sababu kuna namna umekosa mtu wa ku-appreciate ulicho nacho, ulichofanya. Kuna mtu ananielewa? Mwangalie mwenzako, mwambie manunguniko ulio nayo na kukata tamaa uliko nako ndani yako ni kwa sababu ulifanya alafu kuona ukitiwa moyo. Jambo la pili nimekwambia linalotokea, unakata tamaa. Musa alikata tamaa. Alifika mahali akasema, umeona kila kitu ninachofanya sasa kwa hawa watu hata hawakioni. Akarudi Midiani. Akarudi Midiani. Oh, hujaelewa ninachozungumza hapa. Kuna watu mmerudi Midiani, lakini kilichokurudisha ni wema uliotenda. Hujanisikia? Sasa sikwambii usitende wema, wewe nisikilize vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulichoambulia ni maumivu. Umekatishwa tamaa, umerudishwa nyuma. Kuna watu wanafanya kazi vizuri ofisini zaidi ya wengine, lakini angalia, baada ya kumaliza zile kazi hawaoni mkono wa pongezi. Baada ya hapo wanakata tamaa, wanaanza kunung'unika, kulalamika. Kwa nini? Wamekosa watu wa kuwatia moyo.
Na wale uliowatendea ndio wanaogeuka hivyo. Sasa nisikilize, umeachwa na majeraha ambayo mara nyingine huyajui, lakini yanafanya kazi ndani yako. Una uchungu, unakuugua, umeshuka kutoka mahali ulipokuwa, umepoteza nguvu ya thamani uliyokuwa unaiona uko nayo. Nini cha kufanya kiroho? Unapogundua umefanya na hujapata kuonekana, nini cha kufanya ili kujisaidia kiroho? Jambo la kwanza, rudi na ujifahamishe kiufahamu. Kwa lugha nyingine, jifanyie counseling. Narudia, jambo la kwanza, rudi na ujifahamishe, jifanyie counseling na ujisemeshe kwamba yote niliyoyafanya nilifanya kama kwa Bwana, sikumfanyia mtu. Unaanza kujisaidia, unatengeneza perspective yako ikae sawa, ili kutengeneza hali yako ya ndani, ili uanze kutoka kwenye tatizo hilo la uchungu ambalo tayari limejifomu na ulijui, kwenye tatizo la kuugua ambalo limejifomu na ulijui, kwenye tatizo la kurudi midiani. Jambo la kwanza ili kujisaidia, rudi, nenda mahali, kaa kwa dakika 2-3, alafu anza kujifahamisha, jisemeshe kwenye ufahamu kwamba nilifanya kama kwa Bwana na si kwa mtu au watu. Wakolosai 3:23 na 24. Wakolosai 3:23 na 24. Wakolosai 3:23 na 24. Tumepata, tusome pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Wangapi kuna kitu cha kukusaidia unakipata? Okay. 23 na 24. 1 2 3. Wakolosai 3:23 na 24. Lolote mfanyalo lifanye kwa moyo. Maana yake usiache kuendelea kufanya, endelea kufanya. Bwana asifiwe. Ehe. Kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mtakeni Bwana Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kujisaidia, cha kwanza, ili uondoke kwenye hiyo hali, anza kusaidia ufahamu wako. Hata kama ni mpenzi wako umemfanyia na hajakurudishia ulivyotegemea, amerudisha vibaya, nenda tengeneza ufahamu wako, jisemeshe ufahamu, uambie ufahamu, nilifanya lakini ninafanya kama kwa Bwana na sio kwake, ili nipokee ujira na urithi.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninakwambia hivyo? Watu wengi walipofanya walitegemea wangelipwa mabaya, lakini cheki kilichotokea, wamelipwa laumu. Umeumizwa tu, umejikuta tu una uchungu wa uishi. Hata ukimwona huyo mtu unasikia tu maumivu, unaogopa hata kusaidia tena wengine. Sasa Mungu hatuambii tuache kusaidia. Kiacha kusaidia unazuia urithi wako. Jambo la kwanza la kufanya, uambie ufahamu wako, rudi kama hali, jisemeshe, jifanyie counseling kwamba lolote nililofanya, nililowahi kufanya, nitakalofanya, nafanya kama kwa Bwana, si kwa mtu, si kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, namna ya kujisaidia. Jambo la pili, endelea kujitoa zaidi hata pale usipoonekana, ili hali ukijua Baba yako wa mbinguni ataiona jitihada yako na kukulipa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Endelea kujitoa zaidi hata pale usipoonekana, ili hali ukijua Baba yako wa mbinguni ataiona jitihada yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usirudi nyuma, maana wengi wamesharudishwa nyuma, wamekwazwa, hawaendi tena mbele, hawafanyi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu imepita pale, imeshaharibu moyo, imeshaharibu nafsi. Tunamwona Daudi anasema, nafsi yangu ikaribie nafsi yangu, maana sasa ina uchungu, inaugua, inakwama mahali. Musa alikimbia. Biblia inasema aliposikia lile neno tu alikimbia. Wewe ulishawahi kuambiwa na ndugu yako siku moja, nani alikutuma utusaidie? Umetusaidia ili tukuone wa maana. Hebu angalia mwenzako, mwambie ulishaisikiaga hicho kitu? Umejitoa, umefanya, umejituma kwa bidii, umefanya hata pale ambapo ulikuwa unaona nguvu yangu iliyobaki ndio hii. Ghafla unaambiwa umejitoa, kwani tulikutuma? Mwangalie mwenzako, mwambie ulishasikia hicho kitu? Mtoto unamsomesha, anafika mahali anakwambia, kwani mama nilikutuma unisomeshe? Si kama unanielewa? Anakwambia, kwani baba nilikutuma utoe pesa zako unisomeshe? Na nisumbua sumbua nini hapa? Baba anaanza kuwa na pressure. Baba anaanza kuwa na sukari. Baba anasikia hali mbaya, anajikuta anaingia pabaya. Unamsaidia mtu alafu unakuta mtaa wa pili anasema amejifanya kunipa, hata sikumuomba. Angalia mwenzako, mwambie hata sikumuomba. Usifikiri inapita tu. Ndani yako kuna kitu kinachozaliwa alafu nyongo inamwagika. Ghafla uchungu unazaliwa, kuugua kunaingia, unajikuta unakwama. Pointi ya pili nimekwambia, endelea kujitahidi, endelea kujitahidi, kujitoa, huku ukitazamia kwamba unavyojitoa hata kama uonekani, yuko anayekuona atakujibu. Mathayo 6. Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa 3 na wa 4. Mathayo 6 mstari wa 3 na wa 4.
Mathayo 6 mstari wa 3 na wa 4. Kama tumepata, angalia ule mstari pale. Anasema nini unapotoa sadaka, unapojitoa kwa jambo. Angalia pale anasemaje? Ule mstari wa 3 na wa 4, 1 2 3. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo, bali wewe ujitoapo. Amen. Hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana asifiwe. Glory to God. Hallelujah. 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 Kuna watu unajitoa kwa ajili yao, lakini hawawezi kuona. Sasa jifunze jambo hili, pointi ya pili, ili usiingie. Ni nini utafanya? Jambo la pili, unapojitoa, jitoe tamani kwamba yule aonaye sirini ndio aone unachofanya. Hata ndugu yako akiona, utakaa usikie. Ngoja nikwambie, mwanadamu hana jema. Mwangalie mwenzako, mwambie mwanadamu hana jema. Hata saa hii ukijitolea ukamlamba uso kuanzia asubuhi kama ng'ombe wanavolambana, ukaanza kumlamba, Mwanadamu hana hili wala, utaishia kuumia. Ufanyapo, ujitoapo, jitoe ukitarajia kupokea kwa aonaye sirini. Wewe piga picha, piga picha. Saa hii hauumii kwa sababu ya watu wasikujua. Unaumia kwa sababu ya wanaokujua. Unaumia kwa sababu ya uliowasaidia. Unaumia kwa sababu ya uliowasafirisha hatua moja kwenda nyingine. Unaumia kwa sababu ya wale ambao uliwatoa gizani. Waswahili waliwahi kusema, kimwamsha aliyelala. Unalala wewe. Unalalaje? Urudi kulala hivi. Kuna namna watarespond vibaya, itakuumiza, alafu utakuwa kama Musa, unarudi Midiani. Hujawahi kuona waliowasapoti wengine biashara wao wamerudi chini? Hujanielewa nachosema. Wewe ambaye uliwasaidia wengine wakasoma. Biblia inasema hivi, Musa alidhani ya kuwa ndugu zake watajua Mungu amewapa wokovu kupitia mkono wake, lakini hawakufahamu hilo. Kuna watu unategemea wataiona kazi unayofanya na bidii unayoonyesha, lakini hawaioni. Sijui kama naeleweka. Nilipokuwa najifunza somo hili, Mungu alipokuwa ananisemesha, moja ya kitu ambacho nilikuwa nakiona pia, hata kwa wanasiasa tunaowalalamikia, Bwana asifiwe, sio kwamba wana makosa katika kila jambo tunalolalamikia, ila ni asili ya mwanadamu kulipa ubaya. Hujanielewa? Na hata wakitokea wanayemtaka bado watamsulubisha. Hamnielewi ninachosema? Sijui kama mnanielewa ninachosema. Hata sasa kwenye situation tulio nayo, unaona wanapiga kelele, hata wakifika mahali wakapata wanachotaka, bado hicho nacho watakisulubisha. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hakubaliani na unachokifanya na haoni.
Sasa wakati unapojitoa, kwa kadri unapojitoa, hakikisha unaendelea kujitoa hata kama response ni mbaya. Jitoe, hakikisha unajitoa ili Baba aonaye sirini akuone na akujaze. Pointi ya tatu, nini cha kufanya? Pointi ya tatu, nini cha kufanya? Pointi ya pili, utaenda kusoma kwa wakati wako. Samueli wa kwanza 17. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Utamkuta Daudi, ndugu zake wanamdharau hata wakati anatamani kuwasaidia kuleta wokovu pale, anamwambia Sauli, mimi nilikuwa huko porini, niliwahi kupambana na dubu na simba wakati mtumishi wako alipokuwa amevamiwa na niliwaua. Ndugu zake walimdharau na hawakujua kwamba ni kweli alileta wokovu, ni kweli alijaribu kuleta kitu fulani cha maana. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Kuwa makini na watu wanaokuzunguka. Kuwa makini na watu wanaokuzunguka. Kumbuka hili. Watu wote wanaokuzunguka sio marafiki wa hatima yako. Narudia. Watu wote wanaokuzunguka sio marafiki wa hatima yako. Lakini kumbuka, wengine hawaoni kinachotoka ndani yako ili kuwasaidia. Yesu siku moja akiwa anazungukwa na watu, makutano walikuwa mahali wanamzunguka, akatokea mama mmoja anatokwa na damu miaka 12. Ghafla akagusa upindo wa vazi la Yesu. Alafu Biblia inasema Yesu akasikia nguvu zimemtoka. Bwana asifiwe. Sikia. Si kila unayemsaidia anacho kutoka. Mwangalie mwenzako, mwambie si kila unayemsaidia anaona anacho kutoka. Hujanielewa ninachozungumza? Elewa. Si kila unayemsaidia anaona kinachokutoka. Hebu mwambie rafiki zako, ulipowatoa mahali fulani pagumu, uliona ulichokitoa kwa ajili yao? Mwangalie tu, muulize waliona? Si kila mtu anaona kinachokutoka pale unapowasaidia. Wakati Yesu ile nguvu imemtoka, hakuna mtu alielewa kilichomtoka, lakini uponyaji ulikuwa umeshapita. Kuna watu umewasaidia lakini hawajui kilichokutoka. Na ndio maana sasa wanapokuumiza unarudi kwenye uchungu, unarudi down, unashindwa tena kuendelea. Kuna kiwango unavunjika moyo, unaishi kwenye uchungu, na mara nyingine haujui huu uchungu kumbe ulitokana na hali ya kusaidia wengine. Si kila mtu anajua katika kusaidia wengine, katika kutetea wengine ulikwama. Sijui kama nahubiri unachokielewa. Si kila unayemsaidia anajua kinachokutoka.
Kwa nini? Kwa sababu mara nyingine unawasaidia lakini hawakupendi. Kwa sababu mara nyingine unawasaidia lakini wanahofia ukuaji wako. Ukifika kiwango cha juu, level ya juu zaidi, pengine watakutumikia. Kwa hiyo inawaumiza, inawashtua. Unapowasaidia hawarespond kwa wewe kuendelea kuinuka, wana respond kwa hofu kwamba kesho utakuwa juu zaidi, kwa hiyo yeye ataendelea kuwa chini yako, na hakuna mwanadamu anayetamani kuwa chini ya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu watu wana wivu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao haina mema juu yako. Kuna watu umekaa nao lakini wanawaza vibaya juu yako. Sijui kama mnanielewa. Sasa nimekwambia pointi ya tatu, kuwa makini na watu wanaokuzunguka. Ukisoma Zaburi ya 41 mstari wa 9, Zaburi ya 41 mstari wa 9. Najaribu kusema na wewe kidogo kiwalimu kwa sehemu fulani. Bwana asifiwe. Zaburi ya 41 mstari wa 9. Ni mstari mzuri tunaujua, lakini hebu tuusome pamoja. Mstari wa 9, Zaburi ya 41 mstari wa 9. 1, 2, 3 tusome. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Tusome tena, tusome tena, tusome tena. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Biblia inasema mara nyingine unapokuwa na cycle ya namna hii, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Bwana asifiwe. Maana wewe unafanya vizuri lakini hawa appreciate unachofanya. Sasa wewe, jambo la tatu nimekwambia, angalia. Angalia hiyo cycle ulionayo. Maana si kila mtu anakupenda. Wengi hawajui kinachokutoka wakati unapowasaidia. Wengi hawajui, japo wanakurudishia ubaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatupa angalizo kwenye kitabu cha Mithali 20:18 na 19. Mithali 20:18 na 19. Kama mpata tusome pale wawili pamoja. Mithali 18, Mithali 20:18 na 19. Meshafungua? Mithali 20:18 na 19. Mepata? Anasema hivi, kila kusudi huthibitika kwa kushauriana. Ni kweli kabisa. Na kwa shauri la akili fanya vita. Sasa angalia mstari wa 19. Mwenye kitango akisingizia ufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Kuna mtu anaona mstari? Kuna mtu anaona mstari? Sikia. Kuna watu wewe unawasaidia, lakini wakitoka hapo wanasema hiki, wanasema kile, wanasema kile. Moja ya kitu wanaenda kuzalisha kwenye ulimwengu wa kiroho, wana block maisha yako.
Usishirikiane na watu wanaofungua midomo sana. Halo, Bwana asifiwe. Umeingia kwenye boma, unakuta watu wanaongea, wanaongea sana. Usishirikiane na watu wanaofungua midomo sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho watakulipa ni kiwango cha uharibifu ambacho kitakukwamisha. Ndio maana ukishamgundua mtu unayemsaidia anafanya sana hii, ana PA. Mwangalie mwenzako, mwambie ana PA. Ni Miss Matangazo, ni bibi matangazo, ni kaka matangazo, ni dada matangazo. Hata kama ni ndugu yako. Kumbuka hili litakalotokea mbele yako, kuna siku utakwama. Mmoja atakuzalishia uchungu na kuugua kusikoisha. Hebu angalia mwenzako, mwambie unamuelewa mchungaji. Wangapi mnanielewa? Jambo la nne na la mwisho niseme kwa leo. Jambo la nne, alafu tukaombe. Jifunze kufanya maombi, kwa sababu yuko adui afichae watu wasione unachokifanya. Sijui kama ya nne nasikika. Sikiliza. Jifunze kufanya maombi kwa sababu yupo adui afichae watu wasione unachokifanya au usionekane katika kufanya kwako unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kuna roho ya adui inapambana usionekane katika kile unachokifanya, ukose appreciation. Watu wasikubali unachokifanya, wasione. Kuna roho inakaa pale kazini, nyumbani, kati ya mume na mke, kati ya watoto na wazazi, kati ya ndugu na jamaa, kati ya watu kanisani, kati ya kiongozi na kiongozi, kati ya wanaotumikiwa na kiongozi. Kuna roho inakaa katikati, wasione kile kiongozi anachokifanya. Jifunze kufanya maombi kushughulikia huo uadui. Mwambie mwenzako huo ni uadui. Mwangalie usoni tena, mwambie huo ni uadui. Shetani anachokifanya, anajaribu kupofusha watu wasione unachokifanya, wasi appreciate, kwa sababu anajua shetani ikitokea wamekutia moyo utaongezeka zaidi. Ikitokea hawajaona ulichofanya utaingia kwenye uchungu na utakwama, utaumia. Kwa hiyo kuna roho inakaa pale usionekane. Unamsaidia mtu haoni, huku ndani unasema hivi, angejua nilichokuwa nimebakiwa nacho ni hicho tu, na ni yeye tu ndio nimemsaidia. Vipi? Sasa jifunze kuomba, maana usipoomba, nisikilize, usipoomba hao maadui au huyo adui aliyekaa hapo atakufanya ukwame. Mmoja ya mtu ambaye alifika kwenye kipindi anaishi kwenye uchungu na maumivu na mateso, alafu Biblia inatuambia akaomba kwa ajili ya rafiki zake. Wale rafiki waligeuka kuwa adui. Sasa soma kilichotokea. Ayubu 42 mstari wa 10. Ayubu 42 mstari wa 10 na wa 11.
Nisikia sauti ya watoto wako walioko hapa na walioko huko online. Baba, sikia, wengine watarajia kupokea mema kwa waliowatendea wema, lakini walipokea ubaya. Sai wanaishi kwenye uchungu, wanaugua, wanateseka. Msaidie huyo dada, msaidie huyo mama, msaidie huyo kaka, msaidie huyo mtumishi wa Bwana aliyeko online na aliyeko hapa. Msaidie huyo mke, msaidie huyo mume, msaidie huyo mama, msaidie huyo kijana, msaidie wazazi wake. Bwana, ondoa hali ya uchungu na kuugua ndani yake majira haya, ili Bwana umponye magonjwa, umponye magonjwa, umponye laana, umponye mateso, umuondolee kukwama, umtoe hapo aliporudi nyuma. Ameenda Midiani. Bwana, mtoe. Kuna jambo umemwitia kufanya, lakini amerudi Midiani. Saidie, saidie huyo mfanya biashara aliyevunjwa moyo, huyo mkulima, huyo aliyeajiriwa, huyo aliyeokoka amekatishwa tamaa. Bwana, ponya moyo wake, ponya nafsi yake. Ndiyo, Bwana anaponya, Bwana anakuponya. Hiyo nafsi inaponywa pale ulipo, inaponywa. Nami natuma msaada wa Bwana na malaika wa Bwana aje akusaidie, akufuate hapo kwenye Midiani yako, kwenye Midiani yako. Yuko mama amefikiwa kwenye Midiani aliyokimbilia. Bwana anakutoa kwa jina la Yesu. Bwana anakutoa kwenye hiyo Midiani uliyoikimbilia, uliyokimbizwa, anakutoa. We mfanya biashara, we kiongozi, kwa jina la Yesu. Bwana anakutoa ulikopelekwa, Midiani yako uliyopelekwa. Jesus, uchungu uliokukamata, unaokunyonga, uliozalisha nyongo inayokuchoma, inayokuumiza mama, Mungu anakufungua, Mungu anakufungua hivyo vidonda ulivyo navyo moyoni, ulivyo navyo nafsini, ulivyo navyo, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu anafungua hivyo vidonda, hivyo vidonda, hivyo vidonda. Jesus, Jesus, Jesus.
Kuachie iyeyuke, iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie.